Bwana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Ni wazi kwamba ni wiki ya huduma kwa wateja duniani kote, lakini pia na nchini Tanzania wiki ya huduma kwa wateja imeanza tarehe 3 siku ya Jumatatu. Naitwa Alex Amashi ambaye pia ni kiongozi wa Amashi Insurance Agency ambayo iko hapa Korogwe mjini mkoani Tanga. Amashi Insurance Agency inafanya kazi na kampuni pendwa ya BUMACO Insurance Company Limited ambayo inafanya kazi zake ndani ya nchi ya Tanzania zaidi ya miaka 30. Amashi Insurance Agency tupo mtaani leo kuwasikiliza wateja wetu wana maoni gani kuhusu huduma zinazotolewa na kampuni pendwa ya BUMACO Insurance Company, na wanaambia nini wamiliki wa vyombo vya moto wengine ambao hawakati bima katika kampuni hii. Halo, nataka nikwambie sehemu sahihi ya kukata bima yako ni BUMACO Insurance Company Limited. Wewe mkazi wa Korogwe, karibu upate huduma za bima za uhakika kupitia kampuni ya BUMACO Insurance Company Limited. Yaani wewe Mtanzania mwenzangu ambao uko mkoa wowote nchini Tanzania, tafuta kampuni ya BUMACO Insurance Company Limited. Twende tukasikilize wateja wa BUMACO ambao wapo hapa Korogwe mkoani Tanga. Wanaizungumziaje kampuni ya BUMACO Insurance?
Difficult, but not impossible. Difficult, but not impossible.
BUMACO Insurance Company Limited, tuko na baadhi ya wateja wetu ambao wamepata huduma kwetu. Utasikia majina yao, wengine pia wanatoa maoni gani katika kampuni pendwa ya BUMACO Insurance. Kaka, habari za saizi?
Nzuri, mambo vipi? Edistarki Victorine Marando.
District Victor Marandu, wewe ni mfanyabiashara lakini pia unamiliki vyombo vya moto. Naamini umeshawahi kupata huduma katika kampuni ya BUMACO Insurance.
Ndiyo, niisha kupata huduma katika kampuni yenu. Nakumbuka nilianguka na gari kipindi fulani, lakini baadaye kampuni hii ilinilipa. Yeah.
Asante sana. Anaitwa District Tarimo. Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja BUMACO Insurance, tumeona tuko mtaani tuongee kidogo na wateja wetu. Anakiri kabisa kwamba baada ya kupata tatizo la ajali kampuni ya BUMACO imelipa tena kwa wakati. Unaambia nini Watanzania ambao hawapati huduma katika kampuni ya BUMACO Insurance?
Naambia watoto kwamba wakaribia katika kampuni hii, ni kampuni nzuri, wako sahihi kabisa. Wanalipa kwa wakati kama vile ambavyo dokumenti zikikaa vizuri, huwa wanalipa kwa wakati. Cha msingi ni kuweka kumbukumbu zako vizuri, taarifa zako zikae sawa sawa, wanakulipa kwa wakati. Lakini pia nawashauri watu wote kwamba wakate bima kubwa. Bima kubwa huwa zinalipa. Hizi bima ndogo hizi ni kama vile hasara. Lakini bima kubwa unapoikata, maana yake ni kwamba unakaa katika mikono ambayo ni salama. Tukio lolote linalokupata, hii bima inahusika kukulipa. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tupo mtaani leo kampuni ya BUMACO Insurance kuongea na wateja wetu katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Wateja wetu District na washauri wa wamiliki wa vyombo vya moto, mkate bima kubwa. Comprehensive, bima za comprehensive ni salama. Unanunua gari ya shilingi milioni 20, alafu unaikatia bima 100,000, unakuwa hujalinda gari yako. Wewe Mtanzania unayemiliki chombo cha moto, kata bima kwa ajili ya usalama gari lako, kata bima kwa ajili ya usalama nyumba yako, kata bima kwa ajili ya usalama biashara yako. Naitwa Amashi au Amashi Insurance Agency, tupo hapa Korogwe mkoani Tanga. Mpendwa mtazamaji wa Amashi Online TV, ni wazi kwamba nchini kote na duniani kwa ujumla ni wiki ya huduma kwa wateja. Amashi TV inaendelea kutembelea wateja wanaopata huduma mbalimbali katika makampuni mbalimbali. Leo tuko na mteja ambaye amepata huduma za bima katika kampuni pendwa BUMACO Insurance. Ramadhani Adam Besha, wewe ni mmiliki wa vyombo vya moto. Tupo tunaulizia, ushawahi kukata bima ya magari yako?
Nishawahi kukata na gari kama tatu zote nishawahi kukata, na fuso yangu moja ishawahi kupata ajali, nikawasiliana na jamaa wa BUMACO wakanisaidia, huduma ilikuwa nzuri.
Na ilikuwa ni gari gani gari yako?
Ilikuwa ni Fuso, ilipata ajali maeneo ya Moshi. Huduma yake ilikuwa nzuri kwa sababu hata kabla kukata insurance kunakuwa na maneno maneno, oh, ukipata hivi, ukipata ajali kunakuwa na hivi na hivi. Lakini mimi kiukweli changamoto sijakutana nazo. Nilivyowasiliana na BUMACO mambo yalikuwa haraka haraka tu, tukafanya na jambo likaisha. Unaona, nimelipa kwa wakati kabisa, na nawashauri hata watu wengine ambao wako kampuni nyingine wahamie BUMACO.
Na umelipwa kwa wakati?
Swala la bima kimsingi ni mtu mwenyewe, lakini ni swala ambalo lina umuhimu sana, hasa katika sio watu ambao tunaanza biashara na nini. Ukiwa huna bima na ukipata ajali ndo moja kwa moja hiyo maisha, lakini ukiwa umekata bima tena ni kwa kampuni ambayo inaaminika kama BUMACO, inasaidia sana kimsingi.
Tuna bima za aina mbili, tuna bima ndogo na bima kubwa. Unashauri watu wakate bima gani?
Hiyo inategemea na kipato cha mtu, lakini kwa mimi binafsi nashauri mtu akate bima kubwa.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, nilikwambia Amashi Online TV tuko mtaani leo. Tunapoadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, tunauliza Watanzania wapi wanapata huduma. Kwa mfano, huyu ni mfanyabiashara anamiliki vyombo vya moto, anahudumiwa bima na kampuni gani na alikutana changamoto gani katika kudai madai yake. Amehudumiwa na kampuni pendwa BUMACO Insurance Company Limited, na kwa maelezo yake alihudumiwa vizuri. Wewe Mtanzania unayemiliki chombo cha moto, kata bima ya chombo chako cha moto kwa ajili ya usalama wa chombo chako. Amashi TV imemtafuta meneja wa kampuni ya BUMACO Insurance Company Limited mkoa wa Tanga, ndugu Simbo Mushi. Yeye amefafanua zaidi kuhusu huduma zinazotolewa na kampuni ya BUMACO Insurance.
BUMACO ni kampuni ambayo inatoa huduma za bima kwa maana ya bima za general, tunasema ni BUMACO General, lakini pia tunazo bima za maisha. Kwa hiyo ni kampuni inayotoa huduma za bima za kawaida na bima za maisha. Ndio. Kampuni yetu ya BUMACO General inazo bima nyingi, nitataja chache. Tunazo bima ambazo zinafahamika kabisa za kawaida ni bima za magari ambazo tunasema ni motor insurance. Katika motor insurance tunazo comprehensive kwa maana ya bima kubwa na third party kwa maana ya bima ndogo. Lakini tunatoa pia huduma ya bima za majengo kwa maana ya fire insurance au burglary au domestic package. Lakini pia tunatoa huduma nyingine ambazo tunasema ni bima za wakandarasi au tunasema ni insurance bonds. Tunatoa pia huduma za bima ambazo tunasema ni public liability. Tunatoa huduma za bima za mikopo ambayo tunaziita Malaika Group Credit na nyingine nyingi sana kwa upande wa general. Lakini pia kwa upande wa bima kampuni yetu ya pili ya bima ya maisha tunazo bima nyingi, lakini kubwa kabisa na nzuri ambayo nataka nizungumzie hapa, tunayo bima ya elimu ambayo mzazi anamkatia mtoto wake bima hii ya elimu akiwa mdogo, labda hajaanza shule bado, lakini anategemea labda akija kuanza umri wa kuanza shule anakuwa anapata ile ada kutokana na uwekezaji alioukata katika mfuko wa bima ya elimu.